Wizara ya Elimu ya Afya na Mafunzo pamoja na LACVET, kuna katika mafunzo yao kwa ujumla kuna moduli moja ambayo inaitwa Entrepreneurship in Health. Kwa hiyo hiyo tunafundisha si tu fani ya ufamasia kama sayansi, lakini namna watakavyoingia kwenye soko la ajira katika kwa jamii, si kwa Tanzania tu, kwa ulimwengu mzima. Kwa hiyo ile moduli ambayo ina skill zote na mahiri wa ufundishaji wa wakufunzi wetu inawapa uhakika na confidence, tunaita uhakika, hali ya kujiamini, ili wakienda wasitegemee ajira ya serikali, kwa sababu serikali ni finyu ajira zake, lakini kuna
Siri ya kufanya vizuri ilikuwa ni kusoma, kusoma sana yani. Unasoma sana, unajiandaa vizuri kipindi cha mitihani, maana watu wanaamini chuo ni kula tu bata, lakini unapanga muda wako vizuri kama utakula bata, ila uhakikishe pia na kusoma pia unasoma.
Kulingana na tulivyokuwa tukitoka nje kwenda field na mpaka sasa tulipofikia, tunaona kwamba pharmaceutical science ni kozi ambayo ina uhitaji sana katika nchi yetu Tanzania. Kulingana na kuna wagonjwa wengi ambao wanahitaji kupata huduma za afya, sio? Kwa huduma, vituo vya afya vingi vinafunguliwa, sio? Na katika vituo vya afya vingi kunakuwa kunaweka sekta ya pharmacy, sio? Kwa hiyo sisi ni watu ambao tunahitajika kwa wingi sana katika jamii ili kuweza kusaidia katika huduma ya afya.
Kwenye ajira hauwezi ukamaliza ukawa unamaliza una depend sana kwamba nitaajiriwa. Kwa unapokuwa unasoma unakuwa unaweka strategies kwamba nikimaliza nitafanya hiki, nitafanya hiki. Kwa hiyo pengine naweza nikamaliza kama hapa nimemaliza sasa hivi najipanga kama nafanya biashara zangu zingine, nitaanza kama nina mtaji wangu nafanya biashara ndogo ndogo ambazo zitakuja zinaendelea kunikuza.
Kimsingi ni jambo jema, na kitokea kwenye jamii kama hivi, maana yake pia ni chachu kwa wazazi ambao kwenye jamii ambazo hawawathamini wanawake na kuona kwamba wanawake hawawezi. Kwa hiyo hii ni chachu na kuhamasisha kwamba mzazi kama una binti mwezeshe kwa sababu anaweza, na imeonekana hata zaidi kabisa kwamba tatu bora wote ni wanawake. Kwa hiyo mimi naona ni kitu chema na ni kitu kizuri sana kwa jamii, ni kama fundisho na chachu kwa jamii kuhakikisha kwamba mabinti wanawezeshwa na wanasomeshwa na wanapewa haki sawa sana na vijana wa kiume.
Soko la ajira sasa hivi limekuwa changamoto kidogo. Unadhani unaenda na chachu gani sasa ya kuhakikisha kwamba unaishika soko lililopo?
Kikubwa ni service. Juu ya huduma yetu sisi ni watu wa huduma. Unapotoa huduma bora, soko utalishika tu kivyovyote vile. Kwa hiyo jitahidi kutoa huduma bora, una deliver kile ambacho tumekipata kikamilifu kwa jamii, jamii itatukubali, tutapokea huduma yetu then.
Ambayo unaendelea kusoma kwa namna moja au nyingine, tunategemea watafanikiwa zaidi ambao watakuwa makazini, na hata wale ambao wataendelea kusoma bachelor na masters na nini, mafanikio yatakuwa ni makubwa sana endapo discipline itakuwa ni kubwa. Kwa hiyo wito wangu mkubwa, discipline iendelee na waendelee kujituma kama ambavyo wamekuwa wakijituma miaka yote na hadi wakafika nafasi kumaliza na kutunukiwa diploma ambayo wamepata siku ya leo.